Na mengi sana ya kuambia vijana wenzangu, hususan wanawake. Kwanza, usikate tamaa. Usikate tamaa kwa kusema mimi nimeishia form 1, form 2, form 4 kwamba nitaolewa. Hapana, fursa nyingi zipo. Lakini pia usikate tamaa kwa sababu kuna matokeo tofauti tofauti ya udhalilishaji yanafanyika mitaani mwetu. Usikate tamaa kama umetendewa kitendo chochote cha udhalilishaji ukasema tayari mimi sisaminiki katika jamii. Hapana, wewe unasaminika na tena ni mtu ambaye uwe active katika kupambana katika maisha.
Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani yameonekana kufana zaidi kisiwani Unguja mwaka huu wa 2020, ambapo tofauti na miaka ya hivi karibuni, wanawake katika kada mbalimbali wamejitokeza kuhamasishana ili kujikwamua na changamoto zinazoikabili jamii. Huko kusini mwa kisiwa cha Unguja katika kijiji cha Mtende, timu ya madaktari kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, wanasheria, asasi za kiraia na wajasiriamali wanawake vijana wamejitokeza kuwahamasisha wanawake wenzao kukabiliana na masuala mbalimbali yaliyo muhimu kwa maendeleo ya jamii.
Hii siku hii ya siku ya wanawake duniani, actually kauli mbiu yake inasema kizazi salama kwa Tanzania bora ya sasa na ya baadaye. Tulipoangalia hii kauli mbiu tukaona kwamba hichi kizazi bora kiwe bora, maana yake kuna vitu vinatakiwa viwekwe sawa. Tukaangalia kuna masuala ya sheria ambayo watu wengi hawajui, binadamu wengi hatujui, hususan watu ambao walikuwa katika nje ya mji. Lakini pia tukajua masuala ya afya. Ili hichi kizazi salama kifikiwe, maana yake kuna masuala ya afya ambayo watu wao wanajua, lakini pia wanahakikisha afya zao. Lakini pia tukasema kuna swala la elimu, lakini pia masuala ya ujasiriamali, ili tufikie kwenye ile kizazi salama na kizazi bora cha Tanzania. Kama tunavyojua tunaenda kwenye Tanzania viwanda, tukaona basi iko haja pia kuwashirikisha watu wa masuala ya ujasiriamali.
Leo ikiwa ni siku ya wanawake duniani, kwa kweli ni siku ya furaha, ni siku ya furaha kwa sababu ni nafasi ya kuweza kumsherehekea mwanamke kwa juhudi zao na kazi zao na nafasi zao katika jamii, kushajihishana katika kufanya mambo mbalimbali, kuelimishana pamoja na kuimarisha umoja na usawa wa kijinsia katika jamii zetu.
Leo ni siku ya wanawake duniani. Mwanamke yote anatakiwa kuwa jasiri. Vipi utamhamasisha mwenzio ili awe jasiri katika upambanaji siku kama ya leo? Au vipi mwanamke anaweza akawa kiongozi? Lazima uwe na muda na utenge muda ili kumhamasisha mwenzio. Lakini tumeona pia sisi kama jumuiya ya BIWO tuna haja ya kutoka ndani ya mji wa Mombasa na kuja shamba kuleta hamasa pia kwa wenzetu shamba. Na leo tumekuja Mtende kuhamasisha wenzetu kwa ajili ya kujijua, kujijenga, kujifahamu, lakini pia kujitambua. Kwa sababu mwanamke kama mwanamke, asilimia kubwa unakuta wanawake wanakaa tu nyumbani, wanakuwa mama nyumba, lakini mwanamke yule yule ana chachu ya kuleta maendeleo katika jamii na taifa kiujumla. Na mengi sana ya kuambia vijana wenzangu, hususan wanawake. Kwanza, usikate tamaa. Usikate tamaa kwa kusema mimi nimeishia form 1, form 2, form 4 kwamba nitaolewa. Hapana, fursa nyingi zipo. Lakini pia usikate tamaa kwa sababu kuna matokeo tofauti tofauti ya udhalilishaji yanafanyika mitaani mwetu. Usikate tamaa kama umetendewa kitendo chochote cha udhalilishaji ukasema tayari mimi sisaminiki katika jamii. Hapana, wewe unasaminika na tena ni mtu ambaye uwe active katika kupambana katika maisha.
Katika kuadhimisha siku yetu hii ya leo, tumeona BIWO tukishirikiana na taasisi nyingine wakiwa SMIDA, madaktari pamoja na vijana kwa ajili ya kuja kuzungumza na wenzetu wa Mtende, lakini kupima afya, lakini kuzungumza nao katika swala zima la ujasiriamali, lakini pia swala la kisheria. Kwa sababu tumepata fursa hii kutwa tangu asubuhi, tumezungumza nao vitu tofauti, lakini tumepata kujua afya za msingi katika eneo hili la Mtende.
Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani na kuwapatia wananchi msaada wa kisheria. Na katika hayo, moja katika jambo ambalo kubwa wamepewa ni elimu inahusiana na masuala ya udhalilishaji. Lakini vile vile tumewasaidia wananchi mmoja mmoja kwa lile tatizo ambalo linamkabili. Kwa kweli tumefarajika kuona sasa jamii itaweza kuwatumia hawa wasaidizi wa sheria, na kwa kuwa wilaya ya Kusini tayari kuna jumuiya Wasaidizi wa sheria, basi wananchi watawatumia kwa sababu sasa hivi wako karibu nao. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi waweze kuwatumia wasaidizi wa sheria kwa sababu wanatoa hizi huduma bila malipo yoyote ili kuweza kusaidiwa kisheria.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.